Zana na kisa au taarifa ya waziri zaidi ya waziri, tunaingia kwa serikali ya kitaifa ambapo serikali ya Kenya ilizindua mradi wa kutengeneza maji miji nje ya jiji kuu la Nairobi. Kati ya matarajio ya miji hii ni kuundwa kwa barabara mpya na ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa manufaa ya Wakenya. Mwanahabari wetu Christine Kamau alizuru jiji linaloundwa la Tilisi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Chini ya kilomita 20 nje ya jiji kuu la Nairobi, katika barabara ya Waiyaki, ardhi inayokisiwa kuwa tupu ndiyo ardhi ambayo jiji la Tilisi lipo, litakalo sheheni viwanda na nyumba za viwango vya juu. Tayari zaidi ya nusu ya ekari zilizotengwa kwa shughuli za ujenzi wa viwanda zishauzwa na shughuli za ujenzi wa miundo misingi imeanza. Katika mipango ya serikali na wawekezaji katika mradi huu, jiji hilo litakuwa la kufaa kando na kufana zaidi barani Afrika.
So we're a 400 acre mixed use development. And Tilisi, as the concept, what we do is we provide high level infrastructure, world-class infrastructure, roads, water systems, sewer systems, street lighting, etc., power, and we sell service plots to our buyers in the different uses. So logistics, for example, or sell to residential developers.
Ajenda moja kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya. Jiji la Tilisi linatarajiwa kuwa na zaidi ya nyumba 3,000 baada ya ujenzi wake kukamilika. Lakini swala tatanishi ni kuwa matarajio ya kujenga nyumba takriban 500,000 ambapo zinastahili kuwa tayari kufikia mwaka wa 2022, jambo ambalo linaonekana kuwa la kupanda mchongoma.
So Tilisi is also going to be launching its own residential development over 40 acres, and there are about 180 units of 3, 4, and 5 bedroom units. Both the housing and the infrastructure is likely to start in around June or July.
Katika sekta ya mazingira, jiji la Tilisi limenuia kuhakikisha kuwa mazingira yamehifadhiwa kwa kupanda miti na utumiaji wa nishati ya sola.
Master plan and our development guidelines are structured around the infrastructure that we provide. So for example, we have a 9-meter carriageway which has cycle lanes and the 7-meter carriage. We can't allow people to build 20 stories because our infrastructure will not be able to take it. So we are guiding the kind of development guidelines we have based on the infrastructure that we've.
Jiji la Tilisi ni mradi unaopamba moto na matarajio yapo juu. Linalosalia ni kuona kwamba ikiwa mradi huo utakamilika na kufikia viwango vya juu inavyotarajiwa. Christine Kamau, KUTV.